Ni ya kutulia, hali ni ya hatihati. Watu wanahabari wanakaa ange kusubiri matukio ambayo yanajiri katika eneo hili. Lofty.
Sana kwa taarifa yako Tendeti. Awali tumepata taarifa kutoka kwa rais ambaye ni amiri jeshi mkuu kuthibitisha watu 14 kuaga dunia. Pengine unaweza kutufahamisha, manake katika hotuba yake hakutaja wale majeruhi walioko hospitalini. Una taarifa zozote kuhusu hao?
Lofty, labda lile ambalo naweza ni kuwa lile ambalo mimi binafsi niliweza kushuhudia hapo jana mida ya saa 11 hivi, niliweza kuingia katika hoteli moja ambao ni hoteli ya Secret Garden ambao imo katika hoteli hiyo ya Dusit D2. Katika hoteli hiyo niliweza kuhesabu miili 5, halafu baadaye ndani ya jengo moja kando ambao liko mkabala na hapo eneo la Dusit D2 kulikuwa na wawili, hao ni wasaba. Wale wengine labda waliweza kuaga katika hospitali tofauti hapa nchini, maadamu wengi wao walipelekwa katika hospitali ya Aga Khan, hospitali ya MP Shah na hospitali ya Avenue ambao mwenzangu Daktari Mercy Korir alikuwa anafuatilia kwa kina. Labda kutoka hapa Lofty, sisi ile ambao tumeweza kushuhudia ni jana ambapo tuliweza kupata ile nafasi ya kuingia ndani, lakini hadi kwa sasa tumeweza kuwekwa mbali kidogo na mahala ambapo tukio zima linaendelea. Kama unavyotazama hivi sasa ni maafisa wa polisi wanaingia tu ndani, wanahabari wako takriban mita 500 na mbali na mahali ambapo matukio yanaendelea. Lakini hii maafisa wa polisi wanatuambia kuwa ni tahadhari ambao wamechukua ili operesheni nzima iweze kuendelea na kukamilika.
Kabla nikuachilie mwenzangu Hussein.